Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14:6 imeandikwa.
Nimesemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Asante sana. Hapo unaweza ukaona kulikuwa na maongezi wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nakwenda kwa Baba kuandalia makao. Wakaanza kuulizana maswali kwamba sasa unasema unaenda, sisi kwenye njia hatuijui, unaenda unatuachachaje? Tulizoea kuona ukienda huku tunaenda na wewe, ukienda Kapernaumu tunaenda na wewe, ukienda Filipi tunaenda na wewe. Sasa unatuambia unaenda kuandaa makao. Hayo makao njia iko wapi? Akaambia, wewe sikiliza, mimi ndiyo njia yenyewe. Tena njia yenyewe anasemaje? Ni kweli na uzima. Njia ya kweli ni Yesu peke yake. Yesu anasema mimi ndio njia ya kweli na uzima, kwa sababu yeye alileta uzima. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima. Mahali popote ambako Yesu anahubiriwa, tunatarajia kuona uzima. Mahali popote ambapo panaitwa pana Injili, tunataka kuona watu wakiponywa. Mahali popote ambapo Yesu anahubiriwa, tunataka kuona wagonjwa wakiwa wazima, kwa sababu Bwana wa uzima yupo. Mahali popote ambapo Yesu anahubiriwa, tunataka kuona wagonjwa wakipona, wakiwa wazima. Tunataka kuona ndoa zikiwa nzima. Hapa tunaongea habari ya mwanamume mmoja, yule mwanamume wa wanaume. Yeye akiingia kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Akiingia kwenye maisha yako, maisha yako yanasoma vingine. Kuita cha pombe, mwanamume wanaume akiingia wanakuita mtumishi wa Bwana. Wanakuita kahaba, mwanamume wanaume akiingia wanakuita dada mwema, wanakuita mtumishi mwema, wanakuita mpako mafuta ya Bwana. Yaani Yesu akiingia ndani yako, maisha yako yanabadilika, familia yako inabadilika, ndoa yako inabadilika, akili zako inabadilika, kanisa lako linabadilika, akili yako inabadilika, yako inabadilika, kila kitu kinabadilika. Injili ni mabadiliko. Nilikuwa naenda huko, lakini nikisha kutana na Yesu huko siendi tena. Nilikuwa hapa, nikikutana na Yesu hapa na hama, nachukua njia nyingine. Maana injili ni mabadiliko. Yeyote aliyekutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Yeyote aliyekutana na Yesu maisha yake yalikuwa na maana. Yeyote aliyekutana na Yesu maisha yake yalikuwa na ladha. Oh, alichukiwa, akisha kutana na Yesu maana yake anaanza kupendwa tena. Haiwezekani, maandiko inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu akupende alafu wanadamu akuchukie. Haijawahi kutokea. Kama yeye ndio njia ya ukweli na uzima, maana yake kama yeye ndio njia ya kweli, niseme basi kuna kanjia kangine ka uongo. Ndio maana anasema kwamba ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, mwisho wake ni mauti. Maana yake kama uko kwenye njia ya uzima, uelewe kabisa uko kwenye njia ya mauti. Maisha yako kama yako kwa Yesu, uelewe kabisa shetani anakokuvutia ni kwenye msiba. Kama uko kwenye njia ya Yesu, uelewe kabisa uko kwenye njia nyingine. Ndio maana kwenye njia hii nyingine inaruhusu kila kitu. Unaweza ukafanya lolote, unaweza ukaja umelewa, lakini uko kwenye njia ile. Sema njia ile. Nakwambia kunywa kidogo sio dhambi. Sema hiyo sio njia ya uzima. Sema hiyo sio njia ya kweli. Njia ya Yesu imenyooka. Wanaotembea kwenye njia hiyo wanatembea wamenyooka. Lakini njia ya uzima, ukianza kutembea, hatua moja ni ya kwako, inayofuata ni ya Roho Mtakatifu. Hatua ya pili inakuwa ya malaika. Ndio maana neno linasema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Ukimpata Yesu unapata njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Yesu unaamini njia ya kweli na uzima. Sema sawa. Yohana sura ya 10 mstari wa 7. Ai, he, he. He, he.
Nitasoma Yohana 10:7 imeandikwa.
Inasemaje?
Basi Yesu
Ameshawaeleza ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Sasa hapa anasema Yesu akawaambia tena, akawaambiaje?
Amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi.
Anasema amini amini nawaambieni ya kwamba mimi